Mtazamaji wangu, ujambo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Mwenyezi Mungu akaweza kuwa pamoja nawe na siku ya leo akaweza na kutubariki na asubuhi njema, akaweza pia na kutubariki na wiki mpya ambapo tunafaa tu na kumshukuru. Pia kuna baraka nyingine ambazo ameweza na kutubariki nazo, nayo ni ya mvua. Tunafaa tu na kumshukuru, maana ninaamini kwamba ni kama kila mahali mvua imeweza na kufika. Hivyo basi, asubuhi ya leo ningependa pia kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, Kalikya iko Mitaboni. Ni yeye atakuwa anatuinua kiroho, anaendelea na kutuhimiza tu neno la Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutuongezea nguvu wakati ambapo yani tunaishi katika huu ulimwengu, na kuendelea pia na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba jiandae ili asubuhi ya leo tukaweze na kubarikiwa vilivyo, na pia kwa wiki yote ukaweze kuwa unaandamana pamoja nasi. Karibu tubarikiwe pamoja.
Karibu katika neno la Mungu ambalo tunalipata kitabu cha Isaia sura ya 55. Tutasoma mstari wa kwanza tufike ule wa 7. Na kwa neema ya Mungu ambaye anatusaidia kila wakati, ningependa tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, Mungu mwema kwetu, Mungu ambaye unatupenda na upendo wa kipekee, Mungu ambaye unatuwasia mema, tunakuinua, tunakutukuza kwa maana unastahili, na ni wakati mwema ambao Mungu umetupatia ili tuweze kusikia sauti yako. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na msaidizi wetu. Nena nasi ili Mungu neno lako likawe la msaada siku yote na katika kila jambo, ili neno likatuongoze. Asanti kwa maana umetusikia, na hata Mungu tusamee kwa maana sisi ni watenda dhambi mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno ambalo tunalisoma kitabu hiki cha Isaia sura ya 55 mstari wa kwanza hadi ule wa 7, Biblia inasema hivi: Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, ni mapato yenu kwa kitu kisicho shibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilo kunjua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli. Naam, amekutukuza. Mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Ningependa tuwase ili neno la Mungu juu ya kichwa ambacho kinasema wito ambao ni wito ni kwa ajili ya wokovu. Mwanadamu hapa duniani tunaishi maisha ya kusumbuka, kuteseka na kuhangaika na mambo mengi sana. Na ndipo Biblia imeanza kwa kusema, haya, kila aonaye kiu njooni majini. Ile hali ya kuishi maisha ambayo Ni ya kutafuta kutosheka ukiwa hapa ulimwenguni. Biblia imeanza kwa kutualika na ni Mungu mwenyewe ambaye ana huu mwito. Na mwito wake ambao anatuita nao ni mwito ambao ni wa kutupatia lishe, na lishe ambayo ni ya kufaidi mioyo yetu. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ananena nasi siku njema, wakati mwema na wakati kama huu. Na jambo moja ni ya kwamba ni vizuri kutambua ya kwamba sisi hapa duniani katika mahangaiko yetu na katika maisha ambayo tunayaishi ni maisha ambayo tunahitaji msaada mkubwa, na msaada wenyewe tunauhitaji kutoka kwa Mungu. Na hapa anapotualika, anatualika ili tuweze kumkaribia, atupatie lishe ambayo ni katika maisha yetu ya kiroho, maisha ya kila siku. Hivyo jambo la kwanza ambalo nimetangulia ni njoo, njooni, njooni. Ile neno njooni ni wito ambao una unyenyekevu mwingi sana, ni wito ambao unaashiria ya kwamba Mungu anatamani sana ili jambo sisi tukuje. Na jambo la pili, huo mstari wa kwanza ndio umesema haya, kila anywa aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwa hivyo tumeanzishiwa kwa mwito ambao ni njooni. Mstari wa pili umesema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Jambo la pili ambalo tunaliona pale na tunapaswa kulifanya ni kusikiliza. Na Biblia inaendelea na kusema, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Hapa Biblia inazidi kutuhimiza, kwa maana ukisha kwenda ama ukisikia wito ambao ni njoo, ukisikia huu wito, jambo la pili ni kusikiliza. Na unaposikiliza kuna mambo ambayo utayafanya. Na Biblia imesema nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Ukishasikia ile sauti ya Mungu, pale ambapo unafika pale unapata pumziko ya moyo wako, ama unapata pumziko na utoshelevu wa jambo ambalo ulilitaka. Na jambo la tatu tunalipata mstari wa 6. Biblia imesema mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Na tunaona ya kwamba baada ya kusikiliza ni vizuri pia kutafuta. Umtafute Mungu, umtafute Bwana, na unamtafuta wakati ambao anapatikana. Kwani Mungu wetu kuna wakati anapotea? La. Hapa Biblia inataka kutuhimiza nini? Mtazamaji wangu, hapa Biblia inataka kutuhimiza ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Na hivyo wakati huu ambao Mungu anatuita, tunaposikia sauti yake, ni vizuri pia tumtafute na tumuite, kwa maana amesema muiteni maadamu yu karibu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Biblia inatufundisha nini asubuhi njema? Wokovu ambao tunaopata kutoka kwa Mungu ni wa bure. Sio kama mambo ambayo tunahangaikia hapa ulimwenguni. Sio kama mambo ambayo tunasumbuka nayo siku kwenda ile ingine. Wokovu wa Mungu ni wa bure. Hivyo ukiupata ule wokovu wa Mungu utakupatia lishe ambayo ni ya moyo wako. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba utapata utoshelevu. Mahangaiko ambayo tunahangaishwa na dhambi, mambo ambayo yanatutesa, hali ya kukaa maisha ambayo unajisikia ya kwamba raha yako imeenda. Ukishafika kwa Mungu unapata lishe ambayo inakupatia amani. Hivi ni kusema hivi, mtazamaji wangu, neema ya Mungu inapaswa kukutoshelesha na ukuwe tayari kwa furaha kubwa sana kusikiliza mwito wa Mungu. Ni kweli unaweza kuwa pia umeokoka, bali mwito wa Mungu ungali unakuita kukuhimiza kuishi maisha ambayo ni ya utauwa, maisha ya kufurahia uhusiano wako na Mungu.
Hivyo ni kusema ya kwamba tunaweza tembea mbali na Mungu, tunaweza kutana na vizuizi ambazo zinatuzuia maisha ambayo tunayataka katika ulimwengu, kuishi maisha ya utauwa, kuishi maisha ambayo sio ya dhambi. Bali tunaona ya kwamba mwito wa Mungu anazidi kutuita ya kwamba sisi wenyewe tumtafute. Hivyo mtazamaji wangu, usichoke kutafuta Mungu, naye atazidi kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. God will nourish you. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuwezesha, Mungu atakusimamisha, na Mungu atazidi kutenda mema ndani yako. Hivyo mtafute Mungu, muite, wacha Mungu aonekane kwako, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Ila tu njoo kwake, msikilize na muite mahali ambapo unamuhitaji. Wacha Mungu akubariki na azidi kulibariki neno lake. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu ambaye unatupenda na unatujali sana, tunakutukuza ni kwa ajili ya wema wako na hata fadhili zako katika maisha yetu. Neno lako siku ya leo limetuhimiza ili tuje kwako na tukusikilize Mungu wetu, na hata tuweze kukutafuta maadamu unapopatikana, tukuite unapoitikia. Mungu wetu, tunakuomba utusaidie maisha ambayo tunayahangaikia tukiwa hapa ulimwenguni, tukaishi maisha ya kutafuta lishe ambayo inatoka kwako na hata katika kinywa chako. Fuatilia neno lako ndani yetu na siku yote andamana nasi na tusaidie katika kila jambo, ili Mungu tukazidi kukuona. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Wito kwa ajili ya wokovu. Mungu mwenyewe ametumia neno kwamba njooni nyote. Hivyo basi anatualika, anaalika kila mmoja na upendo mwingi sana, ili akaweze na kutulisha na hata pia tukaweze na kupata kinywaji kutoka kwake. Hivyo basi ni kuonyesha kwamba yani anatuitia wokovu. Kama vile sisi binadamu huwa tunatafuta yale maisha ambayo tutakuwa tunatosheka. Hata Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mwanawe anatuita kwake, anatukaribisha katika meza yake ili tukaweze na kupata hata lishe bora ya maisha yetu, tukaweze na kuokoka, kuokolewa, ili maisha yetu yakawe ni ya kufurahia, yakawe na hata pia ni ya kumfurahisha. Je, ndugu yangu, dada yangu, umeweza na kupokea huu mwito ama unakaa tu? Neno la Mwenyezi Mungu ama mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutumiza kwamba Mungu angetaka tu wakati ambapo yani ameweza na kutualika na kutuita, tukaweze na kumsikiliza, tukaweze na kumtii, tukaweze na kumfuata. Wakati ambapo tunamfuata, tunamsikiliza, tukaweze na kuliitia jina lake, tukaweze na kumuita katika kila hali, maana yuko tayari kabisa kuweza na kutusikiliza na pia kuweza na kututimizia. Je, umeweza na kupokea Yesu Kristo au Mwokozi wa maisha yako ili ukaweze na kuwa na yani lishe bora na ukaweze pia kupata kinywaji? Maana tukiweza na kumpokea na kupokea yoyote pia yani mioyo yetu itakuwa na amani. Hakika ukimpokea Yesu Kristo utaweza kuwa na amani. Ukipokea huu mwito wa Mungu mwenyewe wa wokovu, hata maisha yetu yatakuwa na amani. Jiulize, na kama bado haujaweza na kupokea huu mwito, ninakusihi tu ili ukaweze na kupokea, ili maisha yako yawe yako sawa. Wakati ambapo unaliitia hilo jina, ukaweza na kuona majibu bila hata na kupambana. Hakika utaweza na kumuona huyo Mungu mwenyewe kwa wakati wake. Wito upo hata sasa. Siku ya leo ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza wiki.
Ningeomba tu Mwenyezi Mungu ili akaweze na kutuongoza, akawe pamoja nasi, akawe mlinzi wetu pia. Na ninakusihi tu yale yote ambayo tumeweza na kufundishwa tukaweza na kuendelea na kuyatia maanani, tukaweza na kuendelea na kuyatafakari, ili Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kusifika hata ndani yetu. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia hiki kipindi ama marudio ya hiki kipindi. Shalom.